Stivo Simple Boy the Dragon Master Testing amepata mtoto. Kuna ka Dragon Junior kamezaliwa hapa Kenya na dunia lazima ijue hii. So beside that, kuna hii video imekuwa ikionekana jamaa akislapiwa in the day of engagement. We, hiyo ni noma sana. So karibu sana, welcome guys in the Biggy TV. Kama kawaida, piga like, subscribe manze, nawapenda sana. Nakuja hapa nikupatie the daily updates hapa hivi ya what's happening in our media ama in our Google lines, ndio. So guys, kuna hii story imetufikia leo mapema asubuhi sana kwamba Stivo Simple Boy the Dragon Master Testing amefanya nini? Amepata katoto ka junior. Hii amepata katoto ka junior, ka Dragon Junior. Yaani hii ni maajabu manze. Kenya peke yake is the only place the dragon imezaliwa na binadamu. The human being from Kenya ameget birth to a dragon junior boy. Eh? Na hii imestua watu wengi. So tukiendelea kustuka na mambo ya dragon, so huyu Stivo Simple Boy mwenyewe amekuja akasema manze, hii ni noma. So hakuna kitu mtafanya na mtanipeleka mahali. Huyu mtoto sifanyi baby reveal, huyu mtoto simpost, huyu mtoto mtaimjua jina, mtaiona picha yake, ata stay out of social media kabisa. Mnasikia? Mna top shota. So ati ataka nje ya social media kabisa, na Steve ameswear, amesema wallahi billahi, mimi hiyo mtaimuona. Kwa sababu gani? Amesema ati ana avoid kitu inaitwa nini? Negative comments. Ati ana avoid negative comment, na watu wakajiuliza, kwani huyu Steve hii Dragon Junior imezaliwa inakaa kenyonyo ama inakaa alien? Ani inakaaje hii Dragon Junior enye Steve hataki ati kuja kwa nini? Ni kama ilidunda tu hivi, Steve akachange mind, akaiangalia tu hivi akasema we, hii nikiweka kwa mtandao kutalipuka mbaya. So Stivo Simple Boy ameamua kuavoid hizo nini inaitwa nini ma negative comment, kuavoid mtoto asiwahi julikana. Na akiendelea tu kufanya hivyo na kusema hivyo, yule ex wake Pritty Vishy, Pritty Vishy ameposti picha fulani, badala ya congratulate ex wake Stivo Simple Boy, Pritty Vishy amesema ati mimi nimeamua kwenda na mzungu. Ameposti picha fulani hapo akiwa na mzungu, akasema mimi nimedecide kutafuta sura nyeupe, hizi nyeusi zenyu za Kenya sitaki. So watu wakashindwa, ai, kwani Pritty ako na kakuluka toto kamezaliwa pale yenye Steve hataki kutupostia. Anyway, hapa ni Kenya, you not hide for the long. Tutakuja tu tujue hii story na tutapata tu hizo picha. In the meantime, tutaendelea kuzicreate na AI tukiimagine the Stivo Simple Boy dragon, this mtoto dragon anakaaje, si ndio? Anyway, wacha tuseme Stivo Simple Boy manze, tunakupenda sana and congratulations manze, congratulations kutuletea the Dragon Master Junior hapa hivi. So tumempokea manze, congratulations so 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 much kwa Stivo Simple Boy manze, we appreciate, si ndio? Big up. So hiyo journey imekuwa mrefu jo, lakini umetukosea Steve, umefanya tu one very big mistake. Kwa sababu gani? Hii kitu tumengoja only, yani miezi 9 yote bwana, Miezi 9, yani mabloggers tumezingojea tuanze kuziposti day one, tuanze kuziposti tukamate views. Sasa umetupiga nje mbaya. Steve ametupiga nje, yani hii beti kamechoma. So Steve, kwa heshima tu tuweke tu hiyo picha kidogo tu tupate clue hata ya masikio peke yake ama macho, alafu nyingine tutaendelea, au sio? So in the meantime guys, wacha tuingie tu dive direct hapo hivyo kwa hii story imekuwa ikitrend sana. Kuna huyu dem ameonekana akipiga jamaa wake nini slap moja moto kwa engagement, na watu wakajiuliza kwani nini ilikuwa ina happen? Watu wengi wamejiuliza ni nini ilikuwa ina happen? Ni acting, ni script ama ni nini? Manze ilikuwa serious, hiyo kitu ilikuwa serious, story ilikuwa more serious. So ili happen hivi, huyu dem alikuwa ameenda kwa harusi ya beste wake, na hiyo harusi ya beste yake hakuwa amealika jamaa wake, unaona. So katika ile harakati ya harusi, si unajua kuna ile time unapewanga, oh, ukuje ufanye nini, utoe, yani uongee, utoe ka inaitwa nini, nitasema aje, ukuje utoe ka hotuba ama uongee tu kidogo kuhusu this wedding of your best friend. So huyu dem akasimama pale hivyo, huyu unaona akislap mtu, akasimama pale hivyo akaanza ku congratulate rafiki yake nini nini, is a good mazee nini nini, mambo mazuri mazuri, akimsifia. So kitu yenye ili happen, so huyu msichana akiendelea unajua harusi umeshika hapo, harusi ilikuwa ya rafiki yake ya huyu msichana, na hiyo harusi hakuwa amealika nani? Hakuwa amealika boyfriend, mzee wake. Unaona huyu mzee wake ambaye amemslap. So kumbe huyu dem alikuwa ameendanga nani na inaitwa nini, sugar daddy. Alikuwa ameendanga na sponyo na sponsor wake kwa hiyo harusi, so alikuwa amempeleka kama this is my husband, kwa sababu ilikuwa a royal wedding. So hakutakanga huyu boyfriend ambaye ni kahasla aende amwaibishe wapi kwa ile harusi. So huyu msichana akachukua huyu sponsor wake, ako na kiprado hapo ki V8 kikali sana, akaenda naye pale kwa harusi. So akafika pale, wamekaa wamekaa wamekaa, wanatoa speech kidogo hivi, makosa makosa. So akiwa tu amerelax hivyo, ndo huyu jamaa akatoka nyuma na ka engagement ring. Na unajua huyu jamaa hakuwa na makosa, yeye hata si ati alikuwa anafanya hii kitu kiintentional. Yeye mwenyewe anasema yeye alitaka tu kumsurprise zile as in my best friend wedding nilifanya nini, nilikuja nika engagiwa, unaona engagement ika happen. So alitaka ikue a memorial, alitaka ibaki kama yani historia, unacheki. So wakati huyu msichana alifika, huyu jamaa alifika, akaenda kwa magoti akatoa ring, alafu sasa ule MC akaona hii ni gani? Ye naye akachukua mic na akamwambia hebu turn around uone. Ye kuturn anaona what, hii ni maajabu, hii ni ngori, hii ni noma, hii ni blunder, hii ni moto, hii ni noma, si noma. Yani akaona boyfriend wake amekaa pale, so dem queen ile sasa anaona wewe umechoma bet mbaya, umechoma bet kwa sababu huyu mbaba huyu sponyo hajuangi mimi niko na mtu anajuanga mimi ndakuja kukua third wife yake, So huyu msichana akamwekelea kibare, akamwekelea kofi ingine mbaya na akachomoka akaenda akaacha jamaa hapo hivyo, So imekuwa so heartbreaking, huyu jamaa amefeel bad, yani mpaka wanaume pale wakamhurumia, zile pesa zilikuwa zitolewe kwa hiyo harusi, wakaenda wakamshawashawa na pesa kidogo ni nini, waone kama huyu jamaa atafanya nini, at least ata recover asiende kujitia kitanzi. Yeah, manze, hii imekuwa emotional, imekuwa very very emotional. Ije kuwa picha poa pale hivyo, kwa sababu this guy alikuwa just anataka kusurprise huyu bibi yake, amuengage, alafu wa plan na wedding kama insha Allah ikiwezekana, lakini yote ikabounce vibaya sana. So yeye ndo akakuwa more surprised, eh? Yeye alienda kusurpriseiana, yeye ndo akakuwa surprised, akapigwa kibare. Na unajua by the way, siku hizi kuna vitu zingine ukitaka kufanya manzee unafikiria kwanza. We unafikiria kwanza, kwa sababu saizi unaweza enda kufanyia mtu surprise, wewe ndo ukuwe be surprised. Unaona? Be surprised. So sometime kuna vitu hata kama umependa mtu inafaa unafikiria kwanza, we hiki tunafanya, hebu nimjulishe kwanza kusiumane, unacheki, kusiende kukue ngori ama si ngori. So anyway guys, mi nawapenda sana hapo hivyo, na thank you for supporting my YouTube channel Biggy TV manze. For those who subscribe, make sure umesubscribe. Na mi huwa nawaambia watu bana, ukikuwa wa kwanza, kama umekuwa wa kwanza kufungua hii video ama mnaona umewatch mko watu kadhaa, wewe usiangalie hawa, wewe piga like tu pale hivyo, na mimi nitafurahia sana. Piga like, alafu kama una uwezo wa kucomment unaweza comment pale tu hivyo, comment anything. I enjoy watching you from this place, so I enjoy you, oh, big up nini, big nipe like, big nifanye nini, na mimi nita kushow love pia, si ndio manze, because we are family, si ndio? We are family of Big TV, na mimi niendelee kupea what trends ni wenye natokea tokea na kupea mpasho, usisikie kwa watu na kuja unaiona hapa hivi, si ndio? Thank you so much guys. In the meantime, peace, see you.